A lot in the high school because it used to be a training school.
Tukamwambia tumejenga kanisa imefika kiwango yenye tumeshindwa na tunaomba atusaidie. Saa hiyo hiyo alituandikia 1 million shillings check. Tulitoka hapo tukiwa na furaha, tulitoka hapo tukiwa tumesikia roho zetu zimebarikiwa sana.
Baada ya harusi, hayati Rais Kibaki na mkewe wanasemekana kuandaa sherehe za baadaye jioni katika duka hili ambalo lilikuwa maarufu sana wakati ule. Ndani ya chumba hiki ndipo walipokelewa na mwenda zake Mary Wahito aliyekuwa rafikia wa karibu wa Lucy Kibaki. Wanawe Wahito wanatueleza jinsi walivyowapokea wageni nyumbani mwao kama wageni wengine tu. Kwa sasa hakuna anayeishi hapa baada ya Mary Wahito kuaga dunia mwaka jana.
They were entertained here by our mother. And I remember we were sent to bring some meat from the other place here, neighboring shop, to boost the luncheon.
So I took courage and went to Kibaki's office, and he was very delighted to meet me and to know, oh, you are niece to my best man, the late Mr. Kamakiro. I'm very happy. Where are you? How are your parents? So I told him, so we had a chat with him, and he told me he's happy to meet me. And I still remember he donated a whole 5,000 shillings as early as that. That was in 1979.
Baada ya ndoa, wawili hao walijaliwa watoto wanne: Judy Wanjiku, Jimmy Kibaki, David Kagai na Tony Githinji. Huku wakazi wa Kwa Michael wanapoendelea kuomboleza kifo cha Rais Kibaki, bado wana matumaini kwamba taifa litampata kiongozi mwingine mwenye hulka zake.
Our worry now is what will happen.